Naomba, nimesema nimeomba, sisemi natoa maelekezo kwa sababu sina mamlaka ya kutoa maelekezo at stage. Naomba ndani ya siku 10 fungueni makanisa. Sasa nashauri mambo yafuatayo sasa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza ninaloshauri, ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya Ufufuo na Uzima ambayo mmeyafungia kwa haraka. Msipofanya hivyo, mimi nitarudi tena ndani ya siku 10 zijazo, nitarudi hapa, nitasema neno ambalo wote mtastaajabu. Narudia tena, kwa sababu makanisa yamefungwa injustly, yamefungwa bila kufuata haki. Kwanza, hatujapokea taarifa yoyote, we are not notified. Tulikuwa kwenye ibada ya Jumatatu, tunaona kwenye mtandao makanisa yamefungiwa, hatujui. Na ndio maana nikasema siku hakuna mtu afungia kanisa. Tunashangaa usiku polisi wanakuja pale kufukuza watu ndani, kupiga watu kwenye ibada injustly. Na basically itakiwa tu waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kuondoa lile baada ya kufuata taratibu. Lakini ni hila hila, ujanja ujanja. Serikali ambayo kwa hakika inatakiwa itoe haki ndio inakuwa na ujanja ujanja. Why ujanja ujanja? Kwa sababu si unaona sasa mpaka leo tunapambana. Kwa Dar es Salaam tunaona waumini wanahamahama hivyo, mikoa yote, wilaya zote, kata zote, waumini wanahangaika, mtakupa kula. Kwa hiyo mimi nakiomba wahusika, fungueni makanisa haraka. Naomba, nimesema nimeomba, sisemi ndani ya siku 10 kuanzia leo I'll come back here. Nitakuja kuzungumza kitu ambacho kila mtu atastaajabu, na hicho kitaamua tunaelekea wapi in 10 days kuanzia leo. Leo ni tarehe 15, probably tarehe 24 hivi au tarehe 25 I'll come back. Na nitawaambia, nitazungumza jambo ambalo kila atakayesikia atastaajabu. Na mimi niko tayari. Mimi ukiona mtu anaongea amesema ametumwa na Gwajima na kudanganya. Gwajima huwa haongei kwa kutumia third party. Mimi huwa situmi watu kwenda kuongea, huwa naongea mwenyewe. Siamini kwenye ule unafiki kwamba huyu mtuma aongee. Mimi nikiwa na jambo naongea, nikiwa sina jambo siongei. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nashauri, fungueni makanisa. Jambo la pili ambalo nashauri, serikali kwa mamlaka yake kupitia DPP kutumia kifungu cha sheria namba 91 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo sheria hii inampa mamlaka DPP absolute authority ya kuamua kumwachilia mtu yoyote ambaye kesi yake haijahukumiwa. Tumieni mamlaka hiyo kumwachilia Lissu. Lissu mwachilieni. Usiseme nimeongea jambo la mahakama, mimi naongea na serikali kwamba serikali kutumia mamlaka ya DPP kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai anayo mamlaka iangalie namna ya kumwachia Lissu kwa ajili ya kustabilize nchi na wananchi pia. Usifikiri tu kwamba Lissu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lissu anapofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakangu, angekuwa babangu, angekuwa ndugu yangu, ningejisikiaje? Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating. Halifai kabisa hata kusikiwa, hata kutajwa. Hasa unapoona aina ya mtu mwenyewe, aina ya mtu Lissu ni resource kwa nchi. Nchi zetu za Kiafrika, mtu anayetoka kwenye chama chochote ambacho akili yake ina uwezo wa kujenga nchi, hatutaki kumpoteza. Ndivyo wazungu walivyotuzidi. Wazungu huwa hawapotezi resources. Na huyu pamoja na kwamba kuna tofauti na sisi kwenye thinking yake, mwachilieni. Unajua kisiasa, naongea kisiasa, unaweza kuwa na hofu tukimwachilia Magufuli, huyu aligombea wakati wa Magufuli, Tundu Lissu. Tundu Lissu ana harsh statements. Zungumza yake yeye ana maneno makali makali, hana neno la kupoza hata moja. Alizunguka nchi nzima wakigombea urais pamoja na Magufuli 2020. Alisema kila kitu, angalia kwenye YouTube. Magufuli akamwacha tu. Akasema, akasema, baadaye Magufuli akashinda uchaguzi. Imetoka hiyo. Mwachieni na chama chake wafanye reform. Na bahati nzuri sasa hivi kuna advantage. Wagombea urais wako wengi, yuko wa ACT anagombea, wako si wangapi sasa hivi wanagombea kama 4 au 5. Wagombea wa vyama vya upinzani watakuwa ni wengi, CCM tutashinda. Hakuna haja ya kumretain mtu namna hiyo, haipo haja. Watu wote kwenye mioyo yao kuna kitu wanawaza. You don't do that. You don't do that. Nikupe mfano ambao ni hatari na shauri. Uko naye huyo mtu sasa amemeza risasi 16. Na kwa mjibu wa madaktari kuna risasi nyingine kwenye uti wa mgongo anatembea nayo. Suppose amepata matatizo sasa. Kwa sababu wanadamu huwa hatujui. Hatujui mwili wa mtu unaweza kuwa na complication natural. Uko naye wewe amepata matatizo, kwa mfano kafa. Amekufia mkononi. Wananchi wataamini kwamba amekufa natural death.
Na kuuliza mimi naye kushauri, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na baada ya yeye kufa, viongozi wa dini watasemaje? Wananchi watasemaje? Familia yake itasemaje? Nchi itakuwaje? Huwezi kuriski na mambo ambayo you can handle. Mimi nashangaa washauri wengine, unashaurije mambo ya namna hii? This is very simple. Mwachieni huyu aji mobilize na chama chake, waje kwenye mapambano na vyama vingine, wakutane na sisi, tunawapiga. Biashara inaisha na nchi baada ya hapo wameshindwa kwenye boksi la kula. Nchi inakuwa murwa na salama. Unaogopa nini? Kwa mimi nashauri, ushauri wangu kwamba kifungu hicho kina mamlaka DPP kufuta kesi ambayo haijahukumiwa wakati wowote. Na kwenye kifungu hivi DPP ana mamlaka kamili kabisa. Na huwezi kukana DPP ni mteule wa rais. Kwa hiyo nasema DPP, lakini mtu anajua kutafasiri vitu, unanielewa anamaanisha nini. Nchi hii ni yetu sote. Tendeni haki ili watu wote wafurahi kuishi katika nchi yao, na muwaondolee polisi mizigo ya vurugu na kutuliza ghasia kila wakati. Jambo lingine ambalo nashauri Chama cha Mapinduzi, chama changu, msiingie kwenye uchaguzi bila kufanya damage control. Narudia tena, chama changu, Chama cha Mapinduzi, msiingie kwenye uchaguzi bila kucontrol haya maumivu yaliyotokea. Maumivu gani nimeyasema huko mbele? Katibu wa Kanisa Katoliki kapigwa, hatujui kama baba askofu wako salama. Mababa askofu wa Kanisa Katoliki wametangaza maombi ya siku moja, nafikiri tarehe 23 mwezi wa 8, lakini kwenye jimbo la Dar es Salaam ninaona wanaanza leo tarehe 15. Wanaanza novena, wanaomba. Katoliki yote Tanzania tarehe 23 wanaomba. Wanaombea nini? Haki na amani. Indicators, fanya control, damage control. Makanisa yamefungwa, waumini wanapiga kelele, unataka kuingia kwenye uchaguzi, utapigiwa kura na nani? Halafu kuna wengine wanakuambia oya, unakubalika, unaupiga mwingi. Hey, chama kitakachopuuza mawazo ya wananchi kitalia kilio ambacho hakitapata mtu wa kukipangusa machozi. Kwa hiyo mimi nashauri chama changu msiingie kwenye uchaguzi. Narudia tena, msiingie kwenye uchaguzi bila kufanya damage control ya makundi haya. Makanisa yafunguliwe, wale walioumia watafuteni, zungumzeni nao. Rais anazo powers. Kwa sababu baadaye mtu ataniuliza, Gwajima unaongea, mbona bunge ishavunjwa? Nitakuonyesha baadaye. Ushauri wangu mwingine kwa vyombo vya dola. Pamoja na kuwa nyie vyombo vya dola hamna semi autonomy, kujitegemea fulani, lakini taifa likiingia kwenye shida, mzigo unakuwa wa kwenu. Jitahidini sana kwa namna yote, kwa kutumia hekima na unyenyekevu wa hali ya juu sana, kushauri namna ya kuponya majeraha ya wananchi kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Narudia tena, vyombo vya dola, pamoja na kwamba hamna, naelewa kesi yenu kwamba hamna mamlaka, lakini jaribuni kwa unyenyekevu wenu sana sana kuzishauri mamlaka namna ya kuponya kwanza watu majeraha kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, kwa sababu mwisho wa siku ikitokea shida itawakosti nyinyi. Jambo la tano naloshauri, fanyeni kila linalowezekana kufanya angalau minimal reform. Chadema si madai reform, kwanza mwachie Tundu Lissu, mruhusu angalau minimal reform ili wote waingie kwenye uchaguzi. Wapinzani wa Tanzania sio shetani, sio adui, wanaishi kwa mujibu wa katiba na ni Watanzania, na Tanzania ni yetu sote. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba vyama vya upinzani viko kikatiba na ni Watanzania na Tanzania ni yao. Ni muhimu kujua hivyo. Don't take opposition parties like enemies. They are not enemies. Waje tuwatandike, tunasonga mbele, tunajenga nchi ambayo haki ndio inatawala. Muhimu sana. Fanyeni minimal reform. Minimal reform zenyewe mimi huwa nawasikiliza wakati mwingine. Kuna wakati wanasema tu bwana, mawakala wetu kule wilayani na kule kwenye majimbo wasiapishwe na mkurugenzi. Sio lazima kwenye reform tuguse tume. Mnaweza kufanya reform fulani fulani ambazo ni za chini, afu waingie tufanye kazi na wao, tuwashinde, wao hana cha kufanya. Hebu nikwambie jambo moja. Nisikilize sasa, mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais, ambaye huyo rais aliyemteua pia ni mwenyekiti wa CCM, ambaye huyo rais aliyemteua pia naye ni mgombea urais. Tujaribu kuwaelewa akili yao wanachobishia ni nini. Lakini mkurugenzi wa tume kwa mujibu wa wao waliopo ni mteule wa rais, na huyo rais aliyemchagua ni mwenyekiti wa CCM, na huyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea na yeye. Lakini na makamishna wote watano waliopo kwa sasa hivi, of course kuna sheria ambayo imepitishwa haitatumia kwenye uchaguzi huu, lakini waliopo sasa hivi makamishna watano ni wateule wa rais, na huyo rais aliyewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mgombea urais. Sasa nisikize vizuri, hebu tugeuze kibao kwamba hawa wote kuanzia mwenyekiti wa tume Wangekuwa wameteuliwa na Tundu Lissu. Si Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama? Wangekuwa mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, makamishna watano wameteuliwa na Tundu Lissu. CCM tungeingia kwenye uchaguzi? Tungeingia kwenye uchaguzi tunajua kabisa mwenyekiti wa tume amechaguliwa na Mpina. Ungeingia? Kwa hiyo wakati fulani tujifunze kuwaelewa. Anasema mkuki ni mchungu kwa mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Hebu jaribu kuwaza, unaweza kuelewa depression zao zinaeleweka. Mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Mpina, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Luhaga Mpina, makamishna watano ni wateule wa Luhaga Mpina. Unashua kwenye halmashauri, sheria inasema kwamba atakayemtangaza mgombea ni mtumishi mwandamizi wa serikali. Hata mkurugenzi ni mwandamizi, afisa utumishi ni mwandamizi, ambao wote wale wako chini ya mkurugenzi, na mkurugenzi ni mteule wa rais. Tuseme mkurugenzi ni mteule wa Mpina au mteule wa Tundu Lissu. Utakubali wewe kwenda kwenye nyumba kuchinjwa hivi unaona? Huwezi kukubali. Hata kama akili zako ni ndogo, huwezi kukubali. Kwa hiyo tuwaelewe. Mimi napenda an equal playground. Yaani ule uwezo wa kuchezea uwe usawa kwa pamoja. Alafu mnazitwanga mle ndani, mkimaliza kuzitwanga mnashikana mikono, umenishinda, nchi inaendelea. Na huwezi kufanya hivyo kama huna maono. Lazima uwe na maono. Na lazima haya mambo yote yaanze kwenye misingi ya kuimarisha vyombo vya dola. Kama vyombo vya dola havijawa imara, huwezi kupenya. Kwa hiyo nawashauri muelewe depression yao. Wanaposema anayetangaza matokeo jimboni ni mtumishi mwandamizi wa serikali kwenye halmashauri pale, ama afisa utumishi, halafu na mkurugenzi mmoja, na mkurugenzi mwenyewe naye ni mtumishi mwandamizi. Hao wote ni wateule wa rais, utapenya. Kwa hiyo hiyo inawapa depression. Lakini kwa sasa hivi wanacholalamikia sio hii tume sana. Wanacholalamikia sasa hivi ni mambo ya chini huku, wakala wasipishwe na mkurugenzi, matokeo yatangazwe kwenye kila kituo. Kwa nini tusiwape hivi vya chini chini hivi? Tuwape hivi vya chini hivi ya wakala, matokeo vya chini chini, tusiguse tume kwa sababu muda umepita, alafu waingie ndani. Why can't you mind kwamba watu wote waingie ndani, tushindane wote kwa pamoja, baadaye tuwe na taifa zuri? Na wahakikishia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kama hamtasikia sauti hii mkaamua tu kuingia kwenye uchaguzi, bora liende, bora liende, mtaangukia pua. Na consequences huwa zinakuja moja kwa moja kwa waliopewa mamlaka ya chama. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba askofu bwana unaongea tu, bunge lenyewe lishavunjwa, haya yote ya reforms na kurekebisha sheria tarekebishwaje wakati narekebisha sheria ni bunge? Niliongea kabla ya pale pia. Niliongea kabla bunge halijavunjwa. Nimeongea bunge likiwa limevunjwa, na nakupa pia na escape route. Kuna sheria ya Emergency Power Act fungu namba 6. Emergency Power Act fungu namba 6 kinampa rais mamlaka ya kututoa hapa tulipo. Kinampa rais mamlaka kabisa ya kutoa hapa tulipo. Kutangaza emergency, rais anatutoa hapa tulipo ili nchi iwe salama.